Was geht ab? Religion and churches in Germany. Nikwambia Wajerumani kama wapendi Mungu kabisa. Hmm? Kama wazungu wote wapendi Mungu. Apart from ukishazeeka umefika 60 years hapo 70 years ndo unaamua kuwa ile religious. Kanisa unaenda kidogo, unarudi, unaomba kidogo. Juu unajua siku zako za duniani zimeisha, unaelekea wapi? Unarudi mahali ulitoka. So, kitu nimenotice Germany, I think nimenye in Germany the first world country, like unazaliwa you have everything. Eh? Unazaliwa shule, uko shule utaenda university, utaenda nini, utasoma, health insurance iko sawa, yani you don't worry about anything. Hmm? Nyumba uko nayo, huwezi fukuzwa nyumba. Ukifukuzwa nyumba hujalipa, kuna job center, kuna Hartz IV, kuna everything that will sort you out. Eh? In Africa, I think we are religious because kuna some things we don't have. Yeah? Unaamka una food, una nini, umezaliwa, una pampa, una nini. Yani life ni ngumu. So inabidi umekimbilia Mungu ndio roho yako itulie. Zile vitu wewe unaomba ukiwa Afrika, wazungu wako nazo. Like unapata Mwafrika anaombea gari, nataka kupata gari. Huku gari ni kama takataka inatupwa tu everywhere, like you can buy a cheap car nini na nini. Unapata Mwafrika anaombea shamba. Huku mzungu ajali na shamba. Ye as long as amesoma, amefanya kazi, ana save kidogo, ako sawa kabisa, life yake iko mzuri kabisa. Akiwa mgonjwa anakimbia hospitali. In Kenya place natoka, ukienda hospitali unaambiwa uko na cancer, kitu ya kwanza unakimbilianga Mungu, unauliza pasta mgani ataniombea nipate cancer, nipone cancer. Hey, hey, hey. Daktari mgani tutapatia pesa ndio mtu wetu apone cancer? Unakimbilia kanisa, mtu ni mgonjwa, mnaambiwa sijui oh, tuende tumpatie maji ya uzima, sijui aombewe, amwagiliwe maji, afanye nini, sijui kuna pasta mwingine sijui anakuanga wapi huko, anaponyanga watu. In Germany, once mzungu ameambiwa you have tumor, cancer, ama ni cancer of the tumor, kitu yenye nini anafanya, akimbilii Mungu. Anajipanga, anamwambia mazishi yangu mkikuja, msikuje kama mvaa black, vaa tu normal. Kuna best yangu hapa ni neighbor, mama alipatikana na tumor kwa kichwa like November last year, akaambiwa kuna only 6 months to live. Hata hakushtuka, sijui aanze kuomba nini nini, hata hakufanya anything. Nilikuwa shangaa na huyu mtu, kwani life yake iko aje? Kama ni Africa saizi ngo tu asubuhi mapasta wanakuja wanaomba wanaenda, yani you have hope like naweza pona. Yeye alijua hawezi pona, so akaanza kupanga nini yake, akaandika eulogy yake, akasema hivi na hivi, akapeana huko. Waandiki will. Ukikufa kama ulikuwa na nyumba, gava inakuja inauza, inapata hiyo pesa inarudi kwa government, kama una mtoto or anything. So akaambia watu mazishi yangu msilie, Mimi I've lived my life, alikuwa 70 years, I've lived my life to the fullest, nimeenjoy, nimezunguka, nimefanya kazi, I've done everything that a normal human being should be doing on earth. Ile kitu iko mkuje mmevaa venye mmevaa, Kwa mazishi yangu nikizikwa, kishachomwa, hiyo ni jivu yangu ikipelekwa kwa kaburi, mvae venye mnavaa. So everyone around here akatoa vaa venye anataka. Ukitaka kuvaa miniskirt, ukitaka kuvaa dress, ukitaka kuvaa short, ukitaka kuvaa anything, lakini msilie. So ukapata tukaenda hiyo ni mazishi yake, alikuwa neighbor, tukaenda ni hapa tu ni kwa makaburi, nishapeleka, angalia video yangu ya makaburi pale. Tukamzika, watu wakafurahi, wakarudi nyumbani, hata watu hawakulia, Ati juu oh nini, but maombi lazima, like kuna, ni kaburi but ni kwa makaburi, but kuna church na place mnaweza kaa. So wakaenda wakaomba nini na nini, ikaisha. Mimi when my brother was sick na cancer of the liver, nilikuwa namwambia tuamke saa 9 asubuhi tuombe. Hey, kama ni kuomba nimeomba saa 9. Hey, mpaka nimuuliza leo uliamka, niambia nilisahau kuamka. Eh? As Africans we have like ile hope like this thing by man is impossible but by faith kuna kitu. But ukiangalia vizuri faith inakwanga everywhere, like unapatanga Muislamu akiomba Allah mambo zake zinafunguka. Buddha akiomba ng'ombe yake, sijui ni Buddhism, mvua inanyesha. Sisi tukiomba pia mvua inanyesha, but unapatanga wazungu ni kama wazungu wengi they don't believe in God. And they are either neither atheist ama Ama atheist ama wana religious, like they don't believe in anything, like wako tu. Unauliza Mungu at Mungu, unauliza mtu about Mungu anakuambia, "Ah, Rogers, let's not talk about that." Anakuambia tu hivyo. Mwingine unamuuliza, "Do you believe in God?" Anakuambia, "Ah, I do, but sometimes I wonder, I question God," like unaona enyewe ni ukweli, huyu mtu hayuko kwa Mungu, hayuko kwa shetani, but ako roho safi. Yaani mtu ametulia tu, the way you handle your other human beings, you handle them with care, you help, you do like this one, huyu mtu wenyewe ako sawa. Hata ukiangalia behavior unacheki wako poa kabisa than sisi wetu wanga religious. Mimi najuanga Mungu anaweza. Mimi na Mungu, mimi place nimefika ni maombi mama yangu na Mungu. Mimi hakuna kitu huwezi niambia kuhusu Mungu. Ikiwa waguka wetu wa kitambo, wale wa kitambo hawako wanajua nini internet, hawajui anything, but they used to go to shrine wanaomba. Kama kuna ukame wanaomba, mvua inanyesha, kama kuna mavuno wanaomba, wanapata mavuno. Yani there was something like hawajui kuna Mungu but kuna supreme God somewhere. Hawakuwa sure, but before missionary wakuja Africa watupatie Bible, watubie mashamba zetu, but kuna kitu, kuna some force kwa huku kwa hewa, hata kama uamini in Mungu. But if you don't believe in God, I don't know. Mimi siwezi kuchukia because I have friends ni atheist, ni wazungu wako huku wengi, like 70% of the population in Germany, they don't believe kuna Mungu, but si atheist, yani ayuko, ako tu hapa hapa tu, but hayuko huku, hayuko huku. So nikiwa mgeni nilikuwa naenda church, ilikuwa inaitwa Gospel Forum in Stuttgart. Najua mnaijua. Nikaenda kanisa siku moja nikaangalia, hey, the way, yani ni shosho tu kwa kanisa, vijana wadogo venye wamevaa, wasichana, hey, nashangaa niko kanisa ama niko club? And then after church mnaenda nyumbani, yani kila msee ako nyumbani kwake, nini na nini. And then ukitoka unapata ule demo alikuwa church akiomba ameshikilia bia kwa street. Ai, unashangaa tena huku Germany kunaendaje? So in Germany kuna vile waamini Mungu sana, but they have everything. I don't know, for us Africans we pray, we fast, but unapatanga the more you pray, the more you fast, the more things inaenda kombo kabisa. Yani ni kama sasa unateseka. Hey, kuna time unaomba ile you have faith like this thing will happen, lakini kuna vile Mungu anakudisappoint tu, unaona tu wenyewe hapo wenyewe mpaka unaanza kuquestion kuna Mungu ama hakuna Mungu, am I praying the right prayers, am I at the right place, if the faith yangu ndogo. Yani unapata kuna question vitu mingi sana. So badala ya mzungu astruggle na kuquestion mambo mingi, they just live freestyle. Mzungu anajienjoy, anajua kesho it's not guaranteed. Mambo na Mungu yeye ajui kama kuna kukufa na kufufuka tena, yeye hataki kujua. Anaishi tu life yake vizuri, anazunguka, anakunywa bia yake, anajienjoy life, anaenda hapa na pale, anapata mafriends, wanaongea na watu, anakuwa mzuri kwa watu, anafungua mpaka children's home in Africa, anasaidia watu, kitu kama hiyo. So mimi nataka tu kuambia kama uamini Mungu ni sawa, but kama unaamini Mungu, be on the right track, be on the right place, you pray for others, kitu kama hiyo, mnaombeana and then kila kitu itakuwa poa. But in Germany nimerealize most wazungu they don't. Kwanza the young generation, mtu amezaliwa hajaenda kanisa, hata hajui kanisa ni nini, but we are paying church tax. Niliambiwa kwa as long as umeenda kujiregister in Germany ile kwa Rathaus, kuna pesa unakatanga every month, like kwa payslip yako inakatwa na boy, hii ni church tax. So wase wengi wanakatanga pesa sana, wanakatwa kukatwa, wase wengi sana. So story inakuanga mingi sana, ndio ni bango anaenda. Story inakuanga mingi sana huko. So give the video a like, subscribe, alafu tupatane baadaye.